Hiki kipindi hiki ambacho vijana wengi wanaoa na mabinti wengi wanaolewa na wote wanafanya kazi, nani amtunze mwenzie? Nani amfulie nguo mwenzie? Nani ampikie mwenzie? Mimi hapa ndio swali langu, maana wote ni mfanyakazi, wote mnarudi usiku, wote mmechoka. Nani afanye cha mwenzie wakati tunajua mume ni mume, mke ni msaidizi? Nani afanye cha mwenzie? Karibu dada.
Kwa upande wangu mimi kama mimi, kwa sababu mimi na play part kama mwanamke kwenye nyumba, mimi ndo mwanamke.
Ongeza sauti.
Kwa hiyo nitaweza kufanya majukumu yangu pale nyumbani kulingana na mwanaume, aina ya mwanaume ambaye upo naye inategemea sana, kwa sababu unajikuta una mwanaume ambaye hawezi kukutunza, hawezi kutekea familia, unakuta wewe ndio uko responsible kila kitu pale nyumbani. Kwa hiyo katika matukio sidhani kama unaweza kupata hata muda wa kusema nimfulie mume jamani, nimnyoshee, kwa sababu unajikuta sasa wewe ndio umechoka zaidi kuliko hata yule mwanaume. Lakini kwa upande wa pili, mwanaume kama yuko responsible, anachukua majukumu yake yeye kama mwanaume, mimi naona mwanaume atafanyiwa kila kitu pale nyumbani, kwa sababu anasimama kama mwanaume, na maana anatake care familia na kutake care wewe mama nyumbani, kila kitu.
Kwani wewe unamfanyia kwa sababu anakupa na wewe chakula, anafanya kazi, au unamfanyia kwa kuwa unampenda?
Hapo kuna vitu vyote viwili, kuna kumpenda na ni kwa sababu unajua kuna ile mwanaume ametoka ameenda kufanya kazi, unajua kabisa mume wangu katoka kaenda kufanya kazi, karudi amechoka. Umeelewa? Lazima ina maana yule mwanaume anahitaji msaada, umsaidie vile vitu, umeelewa?
Kwa hiyo kama hajatoka,
Lakini inakuwaje kwa mwanaume ambaye anashinda ndani ya ndoa, alafu mimi ndo natoka naenda kutafuta? Eh? Hiyo inakuwa ni ngumu sana kumsaidia yule mwanaume design hiyo.
Sawa. Hebu tumsikilize na huyo anasemaje, maana na wewe unayenisikiliza naomba komenti zako hapa, maana sio unatusikiliza tu.
That means huyo mwanaume sasa tabia nisaidie mimi.
Sasa hivi ndoa zimekuwa hazishikiki, vijana tuwaelewi, mabinti wanadai wamechoka. Sasa nani anatakiwa apewe haki yake? Maana kila mtu anajitetea, nani apewe haki yake? Karibu.
Asante. Kwanza mimi nilikuwa nataka tuliweke wazi au tuliweke bayana hili swala kwamba je, tunawaongelea watu ambao wanandoa ambao wako kwenye ndoa kwamba wameoana kwa kwamba wanapendana, au watu wameoana kwamba kila mmoja amemchukua mwenzie kwamba labda huyu akanisaidia kitu fulani, kwa sababu kila mtu anaoa kwa perception yake. Kuna mtu anaoa anasema labda nimeoa mtu akanisaidia kitu fulani au akanisaidia maduka, mwingine anasema nimeoa labda mtu nikazae naye tu hivyo. Kwa kama watu wanakuwa wameoana kwa dhana ya kwamba watu kweli wamependana, tukiwa na maana kwamba watu wameamua kuchukua kwamba wakakamilishane, kwamba huyu akachukua madhaifu ya huyu na huyu akabeba madhaifu ya huyu. Nafikiri mapenzi ni makubaliano. Upendo ni kupeana. Upendo ni kitu ambacho lazima ukimuonesha mwenzio ajibu. Kwa maana ya kwamba nafikiri hapo kwenye kusema kwamba mtu anakuja hapo afue, nani anaamua sio kufua ikiwa mke na mume wote mnatafuta, sijui, inategemea mko katika kipato kipi. Kama ni watu ambao mna kipato cha chini, nafikiri ni watu ambao kwa sababu kupendana maana lazima mkae chini mwe mnasikilizana, lazima mwe mmekaa.
Sasa tunasikilizanaje? Huyu yuko hapa katikati anasema mimi mume wangu nampenda, lakini kwa kweli hali sio yaani hapa tuna miezi 6, tuna mwaka, najitunza mwenyewe, saluni mwenyewe, watoto hela shule mwenyewe, umeona? Halafu na nataka nifanyie vitu, yeye akipata hela sizioni, sioni anapopata, na nikija kuangalia nakuta kwenye message kuna mtu kasendiwa.
Sasa
Mimi hapa mavita nifanyaje? Na nisipofua ananipiga. Unaona?
kwa
Sasa nikimwambia jamani mume wangu nimekufea leo nimechelewa, ananipiga na ananisonya na anaenda kule harudi. Anasema basi acha niende kwa wale unaona. Wewe mnaona hiyo ni sawa?
kiaki hapo manake sio sawa. Na hapo tukisema tunazungumzia watu ambao wanapendana, manake hapo ni it's either labda mwanamke yeye ndo anapenda, huyu mwanaume manake tayari ameshakengeuka, kwa sababu huwezi kusema unampenda mtu afu still hapo hapo ukawa unamcheat hapo hapo usimtunze.
Kwa hiyo hawa tuseme hawa watu hawa ambao watunzi wake zao wamekengeuka.
Hiyo ni kweli, kwa sababu
Mmesikia? Huku Kijana mwenzenu anasema wasiowatunza wake zao na
Hamna upendo.
Wamekengeuka.
wanahitaji kutendewa mema na wake zao wamekengeuka.